Ya Wakenya, wacha leo tujue tuko na nani, atueleze machache kuhusiana na maisha venye nampeleka. Habari ya mzee mwenzangu, kwa majina unaitwa nani?
Mzuri sana ndugu yangu. Kwa majina naitwa Leonard Msasia.
Yes. Unafanya kazi gani na ungehimiza Wakenya jambo gani kuhusiana na hii kazi ya mjengo? Tunasikia maclient wanalalamika, so sisi tunachukua maoni ya mageneral foreman kama nyinyi, watueleze sababu iko wapi mjengo imeanza siku hizi kuleta shida kabisa.
Unajua hapo awali, hapo nyuma kazi zilikuwa mzuri, wakati tulikuwa tuko na Wahindi, pesa ilikuwa mzuri, lakini sasa imefika wakati wa China wamekuja, mshahara imeteremuka, Wahindi nao wamenyang'anywa kazi.
Yes. Yes. Yes.
Sasa unakuta sasa hata inabidi ufanye. Kwa sababu gani? Hakuna otherwise. Juu ukikaa kwa nyumba utakula nini?
Na nini inasababisha mshahara kushuka kiwango hii? Kila mtu analalamika, oh, pesa ni kidogo, serikali haituangalii.
Ah, basi sasa kuna hawa jamaa wametoka Rwanda, wametoka Burundi, wamejaa hapa, wamekuja wameharibu kazi kabisa, hata wanakubali kufanyia shilingi 250.
Yes. Yes.
Sasa na wewe ukikuja useme unataka kufanyia 500, unaambiwa kama kuna wa 250.
Yes.
Sasa inabidi hakuna venye unaweza kufanya, inabidi ukae kama wale wenye wametoka nchi za mbali wamekuja kuharibu kazi katika hii nchi yetu ya Kenya.
So wewe kama mzee na general engineer, ungehimiza serikali ya Kenya kwanza na wale watu wanasimamia mambo ya kazi hapa Kenya kama Francis Atwoli kufanya jambo gani kuhusiana na hii malalamishi?
Sasa shida ya mkubwa wetu Francis Atwoli ni moja.
Yes.
Yeye anasema anatutetea kama wananchi, lakini akishafika huko, akishapewa yake, yeye anaona yeye ako sawa, anakuja anaambia wananchi muelewane na tajiri yako.
Yes.
Sasa hapo unakuta maisha inakuwa ni ngumu sana.
Ni kweli napata habari yako na habari yako tutafikisha kwa serikali. Tuhakikishe ya kwamba serikali ilisema itapigania mafundi, watu wote wenye wanafanya kazi ya jua kali. So mimi nashukuru kwa wakati wako, tutakutafuta kwa mengi, tukae chini utueleze kiundani. Juu wewe ni mzee ule uko na experience, umefanya hii kazi zaidi.
Sana kwa muda mrefu.
Wakenya wakusikize ya alafu tujue tutapata jibu gani.
Ah.
Lakini kwa serikali ya Kenya kwanza, Wakenya mafundi wote bado wanalia, wanasema mmewawacha. So mlisema mtaanza chini, itabidi mrudi kwa ground muangalie hizi vilio za Wakenya wanasema namna gani. Asanteni.